Sikiliza Mungu anachotaka kusema na wewe. Ile kwamba Yesu yuko ndani ya chombo haina maana mawimbi hayawezi kukipiga chombo au upepo hauwezi kukipiga chombo. Lakini kwa sababu yeye mwenye nguvu ya kutuliza mawimbi na bahari yuko ndani ya chombo, mwenye uwezo wa kutuliza upepo yuko ndani ya chombo, tuna uhakika wa kuwa salama 100%. Angalia mfano wa wanafunzi wa Yesu kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 22. Inaeleza jinsi ambavyo walipokuwa wakisafiri kwenda ng'ambo ya pili, wakakutana na upepo mkali, mawimbi makali kwenye chombo, na Yesu wakati huo alikuwa amelala, wakawa kwenye hatari kubwa. Biblia inasema wakaenda wakimwamsha wakisema, Bwana mkubwa, si kitu kwako kwetu sisi kuona tunaangamia. Lakini Yesu akaamka na kuukemea upepo, kukawa na utulivu, kukawa na shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na wewe, Yesu Kristo yuko ndani ya boti.